Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Chadema tangu mwaka 2000 mwenyekiti wa Chadema ni mmoja. Yaani MBOWE mi tangu nasoma sekondari ni mwenyekiti. Naenda form 5 na form 6 ni mwenyekiti. Na kwenda chuo kikuu namaliza chuo kikuu ni mwenyekiti wa chama. Na kuwa mbunge ni mwenyekiti wa chama, mpaka nakuwa naibu waziri yeye ni mwenyekiti wa chama. Hapo ni wakati wa Mkapa, Kikwete, Dr. Magufuli na Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM wamefanya mabadiliko mara 4. Chadema hawajawahi kufanya mabadiliko. Chama hiko kinaitwa cha demokrasia. Hiyo demokrasia ukigusa nafasi ya mwenyekiti tu kazi una. Huwezi kuita chama cha kidemokrasia. Sasa leo kwenye hiko chama mnachoamini ni cha msingi ambacho hakina dira wala mwelekeo, watu wote wenye akili ndani ya Chadema wameondoka na mnawajua. Nasema uongo? Mle ndani, ngoja niwaambie, mbunge wa kwanza wa Chadema alikuwa anaitwa Dr. Wilbard Kaburu, makamu mwenyekiti wa kwanza wa Chadema na katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbard Kaburu alikuwa mtu wa kwanza kukimbia Chadema. Alikuwa mbunge wa Chadema Kigoma mjini mwaka 1994, uchaguzi mdogo wa kwanza wa vyama vingi. Mzee aliingia mitini akarudi CCM, akawa mbunge wa Afrika Mashariki, mwenyekiti wa chama wa CCM mpaka baadaye akafariki. Huyo viongozi wa mwanzo aliondolewa na Mheshimiwa MBOWE. Wameondoka kina Profesa Safari, makamu mwenyekiti wa kwanza alikuwa mbunge wa Mpanda. Nyinyi mnamfahamu. Alfi, Mheshimiwa Saidi Arfi, mbunge wa Mpanda, term 2. Ameondoka kule. Wameondoka makatibu wakuu kina Dr. Slaa, kina Mashinji, kina Zitto Kabwe, kina Kafulila, kina Profesa Kitila, kina Silinde, kina Mkosabali, kina Machali. Yaani kila mwenye akili timamu ameondoka kule. Alafu eti kwani nasema uongo? Mpaka kina Halima Mdee, kina Esther Matiko, kina Esther Bulaya na wenyewe wameingia mitini. Alafu eti chama kimebaki huku eti na Mwakajoka, Mwakabanje na Isa. Yaani wao, yani wana uchungu kuliko MBOWE. Na nyie mmekaa kabisa mnawasikiliza kabisa. Eti Mwakajoka, makamanda mkitupa lami zitamwagika hapa. Si alikuwa mbunge hapa? Kuna lami aliweka kwake kwenyewe kashindwa kuweka lami. Si ndio anayoyasema? Lakini bahati mbaya, ngoja niwaeleze ukweli ndugu zangu. Wakati mnachagua viongozi, cha kwanza angalieni yeye mwenyewe kwenye ngazi ya familia yake. Anajiweza? Anaweza kuhudumia familia yake? Maisha yake mwenyewe ameweza kuyabadilisha? Maisha yake yamemshinda, ataweza kubadilisha ya kwenu? Nawaambia uongo? Ya kwake binafsi. Anatembelea bajaji siku hizi. Hana gari, hana chochote. Anaota tu, oh, mbunge wa wananchi, mbunge wa wananchi. Huo si ugonjwa, miaka 5 mtu anaji mbunge wa wananchi, mbunge wa wananchi anatembelea miguu. Kuna mzaa hapa eti jamani. Sasa hao watu ambao hawana dira wala maono kwenye mji wetu ndio leo wanashawishi tuchague wenye viti wengine. Inawezekana hiyo? Mimi ninatamani sana uchaguzi wa mwakani. Kwenye debe najua kwa CCM nitakuwa mimi. Si ndio jamani? Mimi nimeshavuka hilo. Tutazungumza uchaguzi wa 30 sio 25. Sawa sawa jamani. Natamani na yeye wamlete upande ule. Yaani mimi pale napiga kama karatasi asubuhi na mapema. Kampeni nafanya siku hizi.
3. Achana hela ya kampeni. Mimi ile namaliza siku hizi 3. Pale tu tukaanza kusema ulikuwa mbunge mwenzetu, ehe, ulifanya nini? Tuonyeshe hata tofali moja ulilojenga wewe mwenyewe. Hawezi kuonyesha. Sisi leo tunavyozungumza hapa, ndani ya miaka 4 kwenye upande wa elimu tumejenga shule mpya 25, 8 za sekondari, 17 shule za msingi. Sio shule peke yake, shule za magorofa. Na mashule hayo hatujachangisha mtu, hatujakamata mtu mchango kwamba tupatie. Ukitoa umetoa kwa hiari yako, lakini sisi hatujalazimisha mwananchi kuchangia shule. Mheshimiwa diwani ameeleza hapa shule tulizojenga. Sasa leo ninapokuja kwenu nawaambia jamani, naombeni wenye viti wangu kina Mwandute hawa warudi, kina Boimanda hawa warudi hapa, ili tufanye kazi tena ya kuwasogezea maendeleo. Wewe una mwenyekiti wa mtaa anaitwa jina la shule kwa jina lake, yaani mwenyekiti wa mtaa Boimanda, shule ya msingi Boimanda, mwenyekiti wa mtaa. Unajua ni kiwango gani cha upendo na kazi aliyoifanya mpaka wananchi wakampa hiyo heshima. Hawa ndio wenye viti wa CCM. Maana yangu ni nini? CCM ina viongozi na ina hazina, lakini siasa ni maisha ya watu. Chagua kiongozi mzuri atakaye kusaidia kwa miaka mingine mingapi? 5. Ukichagua kiongozi wa ovyo, maana yake ni kwamba utapata shida ndani ya miaka 5. Sasa mmechagua mbunge mahiri, mna diwani mahiri Bwana Shombe, mna wenye viti mahiri. Na waomba wote tufanye kazi. Tunazungumza lugha moja, tunatenda pamoja. Na bahati nzuri mbunge wenu nina kofia mbili, ya ubunge uwakilishi wa wananchi, lakini niko sehemu ya serikali kama sehemu kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo niko kule jikoni, ndio maana mnaona mambo yanafanyaje, yanakwenda. Sasa na nyinyi eti sasa labda tubadilishe, yaani utoe bunduki SMG uingize rungu, kweli utatimamu kuimarisha ulinzi? Inawezekana hiyo? Eti sasa sisi hatutaki SMG. Namna ya kuimarisha ulinzi ni kuongeza marungu. Wewe akili zako zitakuwa na matatizo. Ukitoka SMG weka kifaru, sijui kama umenielewa. Ukitoka kwenye kifaru unaweka mabomu ya nyuklia angani. Tafuta mtu mwenye vigezo zaidi ya Silinde, weka, nakubaliana na wewe. Lakini ukiweka mtu mwenye vigezo chini ya Silinde, wewe ndio una matatizo ya akili. Sijui kama unanielewa. Sawa jamani? Wakati huu tunaomba kura na tunaelimishana. Sawa jamani? Kwa hiyo haya ninayoyasema ni kwa faida ya wananchi wa Chipaka, ni kwa faida ya wananchi wa jimbo la Tunduma ambao tumesema tunahitaji maendeleo makubwa kwa ajili ya jimbo letu. Kwenye umeme tumemaliza mitaa yote. Leo mitaa yote ina umeme 72. Hatudai kitu chochote. Kwenye maji, kabla ya mwisho wa mwezi wa 12, waziri wa fedha Mwigulu, waziri wa maji Aweso, pamoja na mimi mwenyewe tunakuja hapa kusaini mkataba wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kutokea mto Momba wenye thamani ya bilioni 100 fedha za Kitanzania. Mnajua hela iliyoshuka Tunduma katika kipindi hiki cha miaka 5? Tumeshusha hela zisizopungua bilioni 74 kwa ajili ya kazi za wananchi wa hapa. Kwenye barabara mnaona mitaani ninavyohangaika na lami huko, mnaziona. Tumeongeza mapato kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 13, hali ambayo inapelekea mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu imekuwa mingi. Wakati naingia ilikuwa milioni 500. Juzi tumegawa mikopo kwa Tunduma peke yake bilioni 4, Milioni 661 kwa ajili ya wananchi wa mji wa Tunduma. Kata ya Chipaka peke yake tumewapa mikopo ya milioni 408 kata ya Chipaka peke yake. Mnataka mbunge wa aina gani? Mnataka diwani wa aina gani? Mnataka wenye viti wa aina gani? Tunayoyaeleza tunayafanya kwa sababu hii kazi tunaiweza jamani. Tunayafanya kwa sababu tuna upendo na wananchi wetu. Tunayafanya kwa sababu sisi ni wasafi, hatuna muda na kumwibia mwananchi katika jimbo letu la Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.